Tunaendelea na sehemu ya 7, msikilizaji, msimu wa 3, simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 6, tumeishia pale ambapo mtaalamu Mustafa alikuwa amuuliza babake kwa nini, pamoja na kujua kwamba alikuwa ni mtukutu kiasi gani, lakini hakuwahi kabisa kumtoa kwenye nafasi yake. Bwana Rashidi aliushika uso wake kwa majuto sana, akasema kwamba acha nijibu swali lako kwanza. Alicheza kadi na kumtoa Mustafa mchezoni baada ya kumpiga bao moja la ushindi. Mustafa hakuweza kabisa kuumia wala hata kufurahia, kwani alikuwa akicheza cheza tu bila hata kumaanisha. Kiufupi ni kwamba wewe na Azlaji ni watoto wangu. Niliwazaa mwenyewe na wafahamu fika tangu mkiwa wadogo. Niliweza kutambua mapema sana akili ya Azlaji kama nilivyokuwa nimeitambua kwako wewe hapo. Azlaji ni mtu safi, mwema, mstaarabu na mstaarabu mbele ya kila mtu, lakini hawezi kuwa msafi wa nafsi kwa kujifanya. Nilielewa hilo kuanzia siku ya kwanza kabisa nilipomleta hapa, na alifanya kila jambo kumpendeza Shaima na wanafamilia wengine ili tu kuweza kuvutia umakini wao, kitu ambacho hakuwa nacho kabla ya kuja hapa nyumbani kwa familia hii. Hivyo nisingeliweza kabisa kuzama kwenye njama zake. Ikiwa wewe ni kijana anaonekana katili asiyejali na mkaidi na mwenye kiburi, huo ni uhalisia wako ambao hukuwahi kabisa kuuficha wala kuweka kando. Utaonesha asili yako waziwazi pindi utakapokasirika, utaonesha furaha yako waziwazi pindi utakapofurahi, na utaonesha huzuni yako mara tutakapokuwa umehuzunika. Na zaidi, hutasubiri kutoa lililopo moyoni mwako pindi utakapokuwa umeamua jambo. Huo ndo wanaume halisi, na hiyo ndo namna ambayo mwanaume wa Badru na mrithi wa kiongozi wa Badru anafaa kabisa kuwa. Macho yake yamejaa uhalisia na macho ya Azra yamejaa tamaa na ufedhuli. Kwa maneno hayo Mustafa alikuwa amekosa neno. Kwa hiyo ndo sababu babake alikuwa ni mkali kwake kila alipokuwa akifanya makosa. Ni kwa sababu hakutaka kabisa kumwona akiwa anaharibikiwa, maana alimuandaa kuwa mrithi na msimamizi wa familia Badru mapema zaidi kabla ya muda. Kilichoendelea msikilizaji utajua katika sehemu hii hapa ya 7 na kuendelea. Mtunzi akiwa ni Sumaya Mwendo, director wenu ndiye kusimulia kisa hiki. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677 062 012. Tuna pamoja kujua nini hasa kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Ndoa ya Kupangiwa. Kitu kikubwa ambacho mimi nakuomba ni wewe kuweza kupambania furaha yako kijana wangu. Una safari ndefu bado ambayo inakusubiri wewe kwenda kuitikia. Usiwe kabisa ukata tamaa wala hata kuyumbishwa na watu wasiokuwa na maana kabisa bila sababu. Bwana Rashid alikuwa amekunja ndita za uso wake na kumtizama vyema Mustafa. Mustafa alitabasamu na kuzidi kumsikiliza. Katika maisha ambayo tumeishi mimi na wewe, nimekuwa mkali mara nyingi zaidi kwako wewe kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika nyuma ya pazia na ukiyavumilia tu. Nilifahamu kabisa tangu mwanzo ya kwamba Mustafa wangu hawezi kabisa kufanya. Hawezi kufanya ile. Mustafa wangu hawezi kabisa kutenda upuuzi kama huo. Ila nyuma yake bila shaka kuna mtu ambaye alikuwa anatenda kwa kutumia taswira yake na kumchafua. Ila nilipima uvumilivu wako, nilipima subira yako. Je, utaweza kuvumilia? Mustafa alihisi kutabasamu, kumbe babake alikuwa akimwamini kiasi hicho. Mbona Saida hakuwa muelewa kwake? Hapana, Saida alikuwa akimuelewa tatizo wivu na maumivu kama tu mwanadamu aliyesalitiwa lazima tu imani ishuke. Unatambua kwamba mimi sitaishi milele nikiwa na wewe, japo sifahamu ni nani ambaye ataanza kutangulia kati yangu mimi na wewe. Ila kitu kikubwa ambacho unachofaa kuweza kufanya ni kusimama imara na kuiongoza bado kwenye mstari unaofaa, kwenye njia iliyonyooka. Kwa sasa hivi utamwezesha Muzda katika familia nyingine, lakini haina maana kwamba umemgawa kama mwanamke aliyeolewa bado atabaki kwa dada yako tu ambaye unafaa kuweza kumwangalia kwa karibu zaidi. Mustafa alihisi kama vile amekaa kwenye meza ya wosia siku hiyo. Unaye Muksini kando yako, lakini kijana huyu bado ni mdogo sana kimawazo. Naye ndio mtu pekee mwenye mitihani mikubwa zaidi hapo mbeleni, kwani ameoa mwanamke ambaye ni mwema, mzuri, lakini atakayegombaniwa na wengi sana. Watu wengi watajaribu kuweza kuthubutu kuweza kuiumbisha ndoa yake ili tu wampate mwanamke wake kwa tamaa za mali. Na kuna wakati tokea mengi tu ya kutokea. Kama kaka unafaa kabisa kusimama naye kidete na umweleze ya kwamba kitu kikubwa anafaa kuweza kutanguliza katika maisha yake ya ndoa ni imani kisha upendo. Upendo bila imani hakuna ukamilifu wowote ule ndoani. Kwa hiyo mke wake hawezi kabisa kuyumbishwa na kisiki chochote kile wala mwamba wowote ule, kwani atakuwa na imani ya mume wake. Kitu kikubwa na kusimu Mustafa wangu, kwani wewe ndo kijana mkubwa na kiongozi wa familia hivi sasa na hapo baadaye. Wazingatie sana binamu zako Hafsat na Mauridi.
Haswa Maulidi bado ni kijana mdogo na bado anakuwa. Katika makuzi yake unafaa kabisa kumweka karibu na kumpa mafunzo mengi stahiki. Amini kabisa kwamba ni Badru. Kwani mtihani mkubwa utakaopitia kwa kijana huyo ni jina lake la ukoo. Wafanyabiashara wengi na watu wengi ulimwenguni bila shaka watamshawishi sana kwa vitu vizuri tu wamfanye kwenda kinyume na wewe na familia pia. Wataweza hata kuweza kumwaminisha kwamba yeye sio Badru, bali ni wa ukoo mwingine. Kikubwa unachofaa kufanya mwanangu ni kuufunga mkanda ukaze. Baba, naongea maneno ya kuumiza na kuudhi kana kwamba kuna mahali ambapo unahitajika kwenda. Sihitaji kusikia maneno hayo kutoka kwako. Na mambo mengi sana ambayo yanavuruga ubongo wangu kwa sasa hivi. Mustafa alihisi kana kwamba baba yake alikuwa anaongea kama mtu aliyekuwa anataka kufa. Bwana Rashid alitabasamu baada ya kuiona hasira yake. Moja kwa moja alimuelewa Mustafa alikuwa anaogopa kuona babake akimpa usia akidhania kwamba labda atakufa. Usiogope Mustafa, Rashid ni mwamba. Usioyumbishwa kabisa. Bwana Rashid alitamka na kukunja mikono yake kama mpiga ngumi na kumfanya Mustafa apate cha kutabasamu. Kuna wakati babake alikuwa na vituko kama vya kijana wake mdogo Mustakim. Mimi ni kijana wa Saifu Badru. Nawezaje kutikisika? Mustafa alikuwa anataka kucheka sana. Mimi kesho nataka niondoke niende Tanzania. Mustafa alimwaga Bwana Rashid ambaye hakuweza hata kumpinga. Utakwenda mwenyewe huko? Ya bila shaka, lakini itabidi niende mwenyewe. Mustafa alimwambia baba yake akamkubalia, hakuwa na haja ya kuweza kumpinga moja kwa moja. Mustafa alikuwa akirejea Tanzania kwa sababu ya mke wake tu na sio kitu kingine. Baada ya kuongea na baba yake, alitafuta eneo akajitenga peke yake, kisha akawa amepiga video call. Simu yake ilipokelewa na mwanaume wa makamu kutoka Badru Gadi. Bwana mkubwa, mwanaume aliita. Mmeshapata njia? Mustafa aliuliza moja kwa moja. Bila shaka itapatikana tu. Nevi hawezi kuacha pengo. Vyema sana. Mustafa aliitikia hilo na kuona bora iwe hivyo. Lakini bwana mkubwa, mwanaume huyo alikuwa na mashaka yake. Na kusikiliza. Inabidi familia ya Bwana Amiri irejee Tanzania pamoja na mtoto wa Azira arejee pia. Mustafa alipata maswali kwenye akili yake. Unataka turejee kwenye misukosuko na wanafamilia? Sitaki kabisa kumuumiza yeyote katika familia yangu. Mustafa alipinga. Hapana bwana mkubwa, sio kwa ajili ya hatari. Inabidi Nevi apate imani kamili kutoka kwa Aziraji. Hata hiyo familia ya Bwana Amiri haiwezi kabisa kudhulika, kwani yeye ndo mastermind wa Aziraji na anaonekanika kuipenda sana familia yake. Nyamaza wewe, tumia akili. Kuna jambazi mwenye uwezo wa kuwa na huruma na familia yake. Mtu huyu katili aliweza kuweza kumtoa dada yake sadaka kwa ajili tu ya maslahi yake. Unadhani anaweza kuwa na huruma na shangazi yangu? Mustafa alifoka sana. Samahani bwana mkubwa, lakini kwa kweli itapendeza iwapo familia yake itaweza kumshuhudia wenyewe. Mustafa alitafakari sana, kisha kama ameona hilo ni jambo zuri na aliweza tu kumjibu kama hakuwa na uhakika hivi na wazo lake, lakini ukweli alikuwa tayari ameshakubali kidogo kidogo. Nitafikiria. Kisha alikata hiyo simu. Siku nyingine tena nchini Tanzania, jijini Mwanza, katika kisiwa cha Ukerewe, hatimaye Salma alifanikiwa kuweza kupata upenyo wa kuingia katika chumba alichokuwa Saida. Ni baada ya Aziraji kwenda na chai ndani ya chumba hicho, kisha akawa ametoka kwa ghafla sana. Saida kujua kama ni Salma alikuwa ameingia humo ndani, hivyo bado alikuwa ameinamisha uso wake chini akiwa hana matumaini. Salma alipoingia mle ndani hakuweza kabisa kufunga mlango vyema, akiwa na mawazo ya kutoka haraka sana baada ya kutambua kuna nani ndani yake. Alishtuka sana baada ya kumuona mwanamke aliyekuwa anamfahamu kwa kuishi naye siku kadhaa ndani ya nyumba hiyo. Ai ya Allah, alikuwa Saida. Moyo wa Salma ulikuwa umepiga kwa nguvu sana, akiwa amini hapo amemuona Saida. Ina maana Aziraji alikuwa ametimiza azima yake ya kumteka huyo mwanamke. Salma alihisi majuto kwenye nafsi yake. Bila shaka sababu kubwa iliyokuwa imempelekea yeye kuzimia siku hiyo ilikuwa ni baada ya kusikia maelezo kadhaa kutoka kwa Aziraji akiongea na simu na mwanaume ambaye yeye hakuweza kumfahamu. Alikuwa nyuma yake na alikuwa amesikia tu neno bila shaka atekwe leo, muda umeisha. Ni Aziraji alikuwa ameongea maneno hayo kwa mtu fulani hivi. Salma akashindwa kuelewa nani alikuwa anazungumziwa hapo mpaka pale ambapo Aziraji alipokuwa amerejea kauli yake akisema, usifanye kama umjui Saida mke wa Mustafa wewe. Sitaki nianze kutoa maelekezo, nimesema hivi. Umteke mapema, haijalishi kwamba ni katika hali ipi. Kisha Aziraji akakata simu yake na kugeuka nyuma, alikutana na Salma ambaye alijikuta hawezi hata kuuzuia mdomo wake kupiga kelele kwa sauti. Aziraji Badru, unathubutu vipi kuwa katili kiasi hiki? Alitulia akiwa anatamani kummeza, sema tumbo lake lilikuwa linampa usumbufu kidogo. Unapanga kumteka Saida, una kichaa wewe? Yeye ni mke wa kakako. Kwa neno hilo Aziraji hakuweza kabisa hata kujali hali yake, alimsukumia mbali huko. Salima alipiga kelele kwa maumivu akiwa anajuta kuongea, na hapo akamepata madhara na hitilafu kwenye tumbo lake. Nitakufanya ufe iwapo kama hutaweza kufunga mdomo wako. Haya mambo hayakuhusu kabisa.
Aliubana mdomo wake bila kujali kuhusu maumivu aliyokuwa nayo. Azilaj Badru, wewe ni mbwa. Salma alimtukana Azilaj akamzaba kofi la nguvu. Salma akapiga kelele kwa maumivu. Baada ya hapo Azilaj akawa ameondoka, yeye akiwa yuko hoi mpaka pale Najim alipokuwa amekutana naye. Hakuwa na uwezo hata wa kuweza kutoa sauti, kwani alikuwa na maumivu makubwa. Hivyo alikuwa anahisi akiongea anaongeza maumivu. Saida alimuita akiwa ameziba mdomo wake, alikuwa anahisi kulia na kusikitika kwa wakati mmoja. Kwa nini walikuwa wameangukia kwenye mikono ya ushetani? Saida alishtuka baada ya kusikia sauti ya kike inamuita. Alitia macho yake mbele ambayo yalikuwa ni madhaifu kwa wakati huo. Saida alikuwa anahisi kama ndoto. Aliweza kumuona Salma mbele yake. Basi haraka sana alimkimbilia na kushika mikono yake ili kuhakiki kama alikuwa sawa, alikuwa akiota. Ni kweli kabisa alikuwa sahihi. Alikuwa yeye bila shaka. Sasa Salma, Saida pia alishangaa sana. Umefika vipi hapa? Mwanao hajambo? Ulijifunga mtoto gani? Saida alikuwa na maswali mengi sana kwa Salma aliyekuwa na hofu kuwa Azilaj anaweza kumkuta. Saida, mwanangu hata sijui alipo. Saida, maisha yangu yapo juu chini aise. Nilipasuliwa na hapa nimetekwa na Azilaj na mtoto wangu sijamuona kuanzia ni mzae. Kila siku ananitishia tu kwamba nikiondoka atamuua. Na kibaya zaidi ni kwamba sipajui hapa. Saida, kwa nini hasa hatimaye ulikubali kutekwa na wewe? Salma alikuwa anahisi kulia sana. Saida pia. Salma, unawezaje kuingia humu? Umewezaje? Kwani mlango uliachwa wazi? Kulingana na hali yao kukutana katika mazingira tata, walijikuta wakiwa wanaongea mada ambazo zilikuwa zinawanyima kuelewana kabisa. Mara Salma akashtuka kuwa hafai kabisa kukuta humo ndani. Haraka sana alipata wazo la kutaka kuondoka. Saida, acha niondoke, haifai kabisa kwa Azilaj kutambua kama tumeonana. Bila shaka tutapata wasaa mzuri wa kuweza kuongea iwapo kama ikiwezekana. Salma, jamani. Saida alihisi kulia. Natamani kuondoka hapa. Saida alinungunika. Salma alikuwa anahisi kama muda wa kumjibu ulikuwa umeisha. Alikuwa ana wasiwasi sana, hivyo akarejea mlangoni na kuachia mikono ya Saida iliyokuwa imemshika na kufungua mlango haraka sana katoka. Kama bahati, wakati anaondoka na kuingia katika chumba cha jirani, Azilaj pia akarejea kwenye chumba alichokuwa Saida. Lo, kingeumana iwapo Azilaj angemkuta hapa. Saida aliwaza hilo na kubaki anamtizama Azilaj huyo mnyama. Kwa nini hakumuelewa Mustafa hapo kabla? Bila shaka majuto ni mjukuu, na kwa bahati mbaya sana hakuna dawa ya majuto zaidi ya maumivu. Nataka kuondoka hapa Azilaj. Bila shaka tunamshawishi Mustafa akupe unachokitaka, ila ungeniacha huru kwanza. Saida alihisi kabisa kwamba anapiga kelele kwenye banda la kunguru, maana hawezi kabisa kumsikiliza. Ni sawa, Azilaj alimjibu Saida, akabaki anamshangaa. Alisema sawa, hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Saida hakuwa amemuelewa, hivyo akatamani kuuliza tena. Upo tayari kwa hilo? Azilaj akamwangalia huyo mwanamke mwenye sura nzuri na akili nyingi sana, lakini kwa wakati huo alihisi kabisa ubongo wa Saida ulikuwa umedumaa sana. Unawaza kupita kiasi wewe, Azilaj alimwambia na kummiminia chai anywe. Saida hakuwa tayari kabisa kunywa chai. Azilaj hakuweza kumlazimisha. Ni sawa, hai ikiwa hutaki kula, kwangu mimi sio tatizo wala sina haraka, sina hasara binti Abdul. Azilaj alijitupia tu pale kitandani na Saida akawa ameinuka haraka sana na kusimama kando. Azilaj akamwangalia kwa jicho la kushangaza sana. Alikuwa anawaza nini? Kwamba alikuwa anataka kumbaka au? Ni vizuri, lakini hata hivyo hakuwahi kabisa kumwamini. Huyo Mustafa unasema kwamba atanipa ninachotaka kikubwa, uwe huru tu. Kama ukijua kabisa kwamba anafahamu kuhusu uwepo wako hapa na anafahamu kwamba nimewahi kukubusu kwa lazima. Sema ndo hivyo, amekutelekeza. Aitanguliza pesa na utajiri akawa mbele kama amepotezea kuhusu wewe. Azilaj alimwambia Saida ambaye hakuweza kumwamini hata punje. Baada ya kuona sura ya Saida ikiangalia pembeni, Azilaj aliamini kabisa kama mwanamke huyo hajamwamini. Alimwangalia Saida alivyokuwa amekonda kama mfuko wa mifupa. Du, ese mwanamke huyu aliwahi kuwa mwanamke mzuri sana na wa kuvutia kupita kiasi, ila inashangaza kama amekuwa ni mwembamba ghafla. Ameng'aa sana kwa kuwa alikuwa yuko ndani, lakini ni kama vile amepoteza nuru machoni. Saida, wewe ni mzuri sana moja kwa moja yani. Ila ulikosea maishani mwako kuolewa na kiumbe anaitwa Mustafa. Hakuwahi kabisa kuwa na mapenzi ya dhati yule mwanaume yule. Hebu fikiria hata hakuwazii kabisa yani. Saida alichoka kumsikiliza. Ni sawa yapo mimi namuwaza. Ni mwanaume ambaye nampenda kushinda ukweli wowote ule unaokuja mbele yangu. Saida alimwambia bila kupepesa macho, akimaanisha eti Azali si kumpiga, lakini atasema nini sasa? Endelea kumpenda lakini hautarejea kwake kamwe. Aziraji alimwambia na kuinuka kuondoka zake. Haijalishi, kikubwa ni kwamba ndani ya nafsi yangu nitakufa na jina la Mustafa. Inatosha kabisa. Iwe ananipenda au la, mimi nikimpenda hiyo inatosha kabisa. Sio kama sifahamu kwamba Ulikuwa mpango wa kuweza kumfanya mume wangu amuoe Hailati yule mchawi mwenzio. Wewe ni mwoga sana Azilaji, unapenda kutumia wanawake kama ndo ngao na nyenzo ya kuweza kumfanyia maovu. Unazidiwa hata na walinzi wako. Kwa hakika huna maana wewe. Saida alimsema awezavyo tena kwa hasira sana. Wewe. Azilaji aligeuka na kumfuata alipo Saida. Mara hii hakuweza kabisa kushtuka kwa alishazoea kabisa hiyo tabia. Alibaki amesimama tu wima kana anasikiliza maumivu ya mkononi mwake. Sikuwahi kuwa mwoga Saida. Mambo yote haya kasababisha mwenyewe. Alinizunguka kwenye stahili kuwa changu. Baba pia alimpendelea yeye, mamangu akiwa yuko hai. Kwa ajili ya mama yake. Mamangu mimi alikuwa hana maana kwa baba mwisho wa siku. Alimkataa kabisa, na kwa sababu yake mimi naonekanika kuwa ni mdogo ili hali na mzidi mwaka mzima na nusu. Ila bado imenibidi kurejesha tu umri wangu chini ili niweze kuishi kama bado. Ni makosa yangu za Bwana Rashid. Ufusika na uzinzi aliokuwa ameutanguliza mbele ndio vitu ambavyo vilivyokuwa vimemponza Bwana Rashid na kafanya maisha yangu mimi yawe ni zaidi ya mbuzi. Saida alibaki akiwa anamwangalia bila kumjali. Wakati huo Azilaji alijikuta akiwa anadondosha chozi na kuzidi kuongea. Laiti kama ningeweza kupata kile ambacho nilikuwa nastahili kutoka kwa watu wa Badru, nisingefikia huku Saida. Ni mtu gani ambaye asiyependa kuiona familia yake ikiwa na furaha na kuishi kwa amani? Lakini mimi nilipata tabasamu juu bila haki yoyote ile. Sijaifanywa cha maana mimi katika ile familia. Siku zote wamenifanya kuwa kando tu. Na ndio maana sikuwa na namna zaidi ya kuweza kutafuta haki yangu kwa nguvu. Siku zote wao wamemtanguliza Mustafa zaidi katika haya maisha. Baada ya Mustafa kama Muksini. Saida, yaani mpaka hapo leo bado machungu yangu. Mimi pia ni kijana wao. Lakini walinibagua moja kwa moja, hawakunipa nafasi yoyote ile. Saida alimuonea huruma kidogo Azilaji alipokuwa anadondosha machozi na kuona kweli hakutendewa haki, alikuwa anafaa kupewa kipaumbele chochote kile pia. Ni kama vile alitelekezwa hivi. Saida aliguswa na ile hali. Kisha alikumbuka jambo. Azilaji, sina uhakika sana lakini nahisi ulianza kufanya mambo ya kiovu zamani. Huwezi kumiliki kundi la wauaji na watekaji katika haya maisha muda mfupi tu. Nahisi walikuwa ni watu wako tangu muda mrefu sana. Na Bwana Rashid ni mfanyabiashara mkubwa aliyevuka mito, milima na mabonde, hivyo anakuelewa zaidi ya mtu yoyote yule. Huenda alikutambua kabla na ndio maana hakutaka kabisa kukupatia nafasi yote katika urithi. Ila hakukunyima nafasi katika kampuni. Na mwisho uliweza kumiliki kampuni ya habari na matangazo kupitia yeye. Una pesa za kutosha kufanya maisha yako unayotaka wewe. Una nyumba kadhaa ambazo unaweza kuishi bila kuwaza. Kwa sababu ulipata kutoka katika familia ya Badru. Ukisema kwamba ukipewa chochote kile unakuwa ni sawa na mwanaume asiyeridhika na binadamu asiyekuwa na shukrani. Bi Shaima alikutanguliza mbele zaidi ya Mustafa. Hakika inauma kiasi gani kuona kwamba unawageuka. Saida alinyamaza na kupoteza huruma aliyokuwa anamuonea Azilaji asiyekuwa na shukrani. Bila shaka mtu huyu hana maana kabisa. Wewe ni mwanamke wa Mustafa. Bila shaka ulimezeshwa sumu nyingi sana dhidi yangu. Hivyo hata niseme nini, siwezi kabisa kueleweka kwako. Azilaji alibana machungu yake na kuondoka zake kimya. Hakuweza kabisa kubishana wala hata kujibizana naye tena. Saida anaangalia chai pale mezani na kitafunwa kilichokuwa ameletewa. Aliweza tu kukaa na kuanza kutumia. Hana namna, hata hivyo lazima tu ale ili aishi. Bado nao watoto wanamgoja. Bila shaka Mustafa atamuokoa tu siku moja, iwe sasa au baadaye. Azilaji baada ya kutoka chumbani alikuwa amegongana na mgeni sebleni. Alikuwa ni Dr. Ilati ambaye alikuwa anajaribu kuweza kusalimiana na Salma. Salma alimpuuza. Wewe mwanamke, sikuwahi kabisa kujua kama unadharau kiasi hicho. Dr. Ilati alimwambia Salma Azilaji kama amemsikia. Ni hakika kuwa na dharau. Hata hivyo yeye ni mwanamke wangu mimi hapa. Azilaji alifungua mdomo wake na Dr. Ilati ambaye alikuwa akilala na huyo mwanaume pia. Ila bado hakuona aibu kusema Salma ni mwanamke wake. Koma. Ilikuwa bahati mbaya nikawa mwanamke wako. Salma alitoa maneno hayo kumuelekea Azilaji ambaye alikaa kimya. Kweli huyo mwanamke hapo kabla alikuwa anampenda sana, tena alimpenda kwa dhati. Na yeye alichezea nafasi hiyo na hata kusababisha chuki kuweza kumjaa. Hairati, karibu. Azilaji alimkaribisha Dr. Ilati ambaye aliweza kukaa kwenye meza ya chakula na Azilaji akakaa amekaa pia. Salma alikuwa amekaa kwenye sofa, yani mbali nao kabisa, ila alipokuwa amewaona karibu alinuka makusudi tu na kuwafuata. Alitembea kuwaelekea kisha kaa ameenda kukalia paja la Azilaji. Kitu hicho kilimshangaza sana Azilaji sana yani. Wewe, Azilaji tamani kumfokela kwa sababu alikuwa hataki kufanya mambo kuwa makubwa, aliweza tu kunyamaza. Hata hivyo ni mwanamke wako, unafaa kabisa kunivumilia tu hata nikikukalia tu nikiwa uchi. Salma aliongea kila mwangalia Dr. Ilati. Bila shaka uwezi.
Dr. Ilati alimwangalia hapo Salma akawahi kuongea. Oh, siku hizi mnafanya kazi kwa kukulana tu nyie wawili, ndio maana unahisi wivu kwenye koo lako, si ndio? Usijali, sina hamu na mnyama kama yeye. Salma alikuwa na maneno makali kweli kweli, lakini hakuna uongo alikuwa anausema hata hivyo. Azilaji aliweza kuinuka hapo, Salma pia alilazimika kuinuka. Azilaji alihisi kama vile itakuwa ni tatizo kuongea na Dr. Ilati huku wakiwa naye hapo. Aliweza tu kumbeba Salma na haraka sana akaongoza njia kwenda naye katika chumba chake. Alimweka huko na kutaka kumfungia. Tulia hapa, Dr. Ilati akiondoka nitakufungulia mlango, Azilaji alimwambia. Nakuchukia sana wewe mbwa. Wewe ni ibilisi, unatisha zaidi ya Afrikano nyoka wewe. Azilaji majina yote hayo hakuwahi kabisa kuyapenda, lakini kwa sasa hivi alishazoea. Bila shaka Salma na Saida wangemuita vile watakavyo. Hata hivyo mtoto wake amekaribia kuweza kupatikana, atamfanya Salma atulize mdomo wake na atalina mtoto tu. Nimerejea. Alikunywa maji kwenye glasi kisha akamwangalia Dr. Ilati. Inaonekana huna bahati ya kupenda mwanamke mwenye ulimi msafi, Azilaji. Dr. Ilati alihisi kusikitika sana. Ah, kawaida. Azilaji hilo alikumuumiza kichwa. Ah, naenda kwenye pointi ya Azilaji. Dr. Ilati alishika mkoba wake na kuchomoa picha aliyokuwa amepewa na Nevi jana yake. Azilaji alipokea na kuitazama akabaki kama ameduaa tu. Alishtuka kwa wakati huo. Wewe, hii picha ulitoa wapi? Dr. Ilati akatabasamu kisha akawa amechukua kutoka kwa Azilaji na kumueleza. Angalia kwa umakini, bila shaka huyu ni kijana unayemfahamu. Azilaji alitikisa kichwa na kuanza kueleza bila kusubiri, huku akiwa anaonyesha msononeko kwenye koo lake. Yeye ni Nevi, kijana wangu. Alikuwa shupavu na mwaminifu kwangu. Alinitendea vile ambavyo nafsi yangu ilikuwa inaridhishwa na yeye. Ni kijana ambaye alikuwa na nguvu na hakuwahi kabisa kuwa muoga. Sikuwa nimekaa naye kwa kipindi kirefu, lakini nilimuelewa sana Nevi. Inasikitisha ya kwamba vitu vizuri waga havidumu kabisa. Dr. Ilati alishangaa, hakuwahi kabisa kumuona Azilaji akimsifia mtu namna hiyo. Na tamani kwamba angelikuwa hai. Nilipoteza mashujaa wawili kwa uzembe wangu mwenyewe. Bila shaka Nevi au Bwasha wangelikuwa hapa, nisingelikuwa na sota namna hii. Tayari ningeshamiliki Mustafa na familia yake mikononi mwangu. Na hata binti yangu pia angeshapatikana. Kwa hawa vijana ambao mpaka leo hii hawajampata, hii ni sana kipande cha keki kwa Nevi au Bwasha. Azilaji alikuwa anajaribu kuweza kuyazuia maumivu ambayo yalikuwa anampungia mkono na kumwacha mwenyewe. Unaposema alikuwa angekuwepo ni kama vile unazungumzia mtu aliyekufa, Azilaji, ili hadi mtu yupo hai. Azilaji akashtuka, yupo hai? Nevi yupo hai? Huyu Dr. Ilati ana masiara ya nje nje, si ndio? Hawezi kabisa kuwa hai huyu. Walikufa kwa moto baada ya kuangukiwa na ukuta wa moto. Nevi anawezaje kuweza kuponea na kuishi kwa pamoja? Awe. Hiyo haiwezekani. Walikufa mbele yangu yeye pamoja na Bwasha. Azilaji alimwambia Dr. Ilati ambaye hakuweza kukubaliana naye. Hapana Azilaji, niamini mimi, huyu kijana yupo hai na aliweza kunisaidia mimi kuziba pancha ya gari langu mimi. Baada ya kunifananisha kama alivyokuwa amenikuta mimi na wewe tukawa tuko pamoja, na akasema kwamba anakutafuta sana mle baada ya kupata ajali mbaya sana, ila anataka kuwa kando yako tu kama kijana wako mwaminifu siku zote. Dr. Ilati alimwambia Azilaji ambaye aliruka kwa tabasamu, hivi unaweza kuwa kweli kwamba Nevi bado yuko hai? Nevi bado anaishi? Hakika hii ni habari njema, itabidi nimtafute. Hakukuachia hata namba zake za simu jinsi ya kumpata? Ah, kwa kweli Azilaji anajitafutia matatizo nawaambia. Maana Nevi ni sawa kabisa na mwisho wake mpya. Kama wa kwanza ulikuwa umemkosa. Tali sana. Aliniachia kadi. Dr. Ilati alimpatia Azilaji kadi aliyokuwa amepewa na Nevi. Azilaji akafurahi. Alitamani kumbeba juu Dr. Ilati kwa kazi kubwa aliyokuwa ameifanya. Nashukuru sana Ilati. Nakushukuru sana kwa ulichokifanya. Azilaji alimshukuru. Sio issue kubwa hata hivyo. Sikia, nimemwamini kabisa. Sikuweza kabisa kumuelezea wewe kama nakufahamu wewe. Sio kosa lako, wewe ni mwanamke makini sana. Alimaanisha sio rahisi kuweza kumwamini usiyemjua. Wakati huo Dr. Ilati akakumbuka shida yake pia. Azilaji, kiufupi mimi na tatizo. Dr. Ilati akamwangalia Azilaji ambaye alikuwa anatabasamu na kumpata Nevi. Tatizo lipi? Bila hata kumtizama usoni akamuuliza. Dr. Ilati alijihisi kutengwa. Ah, ni kuhusu Izani. Yeye yupo hospitali amelazwa, haijulikani atakuwa hai au la. Lakini kuna mtu ambaye anatumia akaunti yake kunitishia amani. Dr. Ilati alizungumza kutokana na mashaka yake. Hiyo inawezekana kuwa bila shaka sio sahihi, ukiachilia mbali familia ya Dr. Izani, alikuwa ni mtu gani mwingine ambaye angeweza kutumika kuweza kulipizia kisasi chake? Azilaji alikuwa amepata shaka kidogo.
Sifahamu, lakini natumai utamfahamu mapema sana tu. Kwani wewe na mambo ya mtandao ni mtu na babake. Dr. Ilati alikuwa anamwambia Azilaj bila kuchelewa. Azilaj akatafakari sana kuhusu Dr. Hizani wala hakuweza kabisa kupata jibu. Okay. Alimpa matumaini Dr. Ilati kwamba lazima atajua tatizo liko wapi. Sawa na kuamini. Dr. Ilati alikuwa ameweka matumaini yake kwa Azilaj. Hata hivyo, hana mtu ambaye alikuwa amebaki naye kama mategemeo zaidi ya Azilaj na mali alizokuwa amepewa na Mustafa. Vipi kuhusu rafiki yako mwanasheria? Mbona siku hizi sipati taarifa zake? Azilaj akapata hofu. Dr. Ilati pia alikumbuka kwamba alikuwa na siku kadhaa bila kuwasiliana naye na haelewi kwa nini alikuwa amepotea ghafla tu baada ya yeye kuachwa na Mustafa. Aise mwenyewe sielewi hapa. Kuna siku Bwana Amili alisema kwamba anamuhisi vibaya. Dr. Ilati akadumbukiza kipande cha tango mdomoni bila hata wasiwasi. Wewe unao wazimu, uliwezaje kukaa na mtu ambaye bosi wako anamshakia? Azilaji alikuwa anahisi kuvurugwa. Usihofu. Shaka yetu ilikuwa sahihi japo tayari alituchoma, lakini kwa sasa hivi hana muda kwani tayari anashughulikiwa. Dr. Ilati alikuwa anazidi kula tango. Hofu yake ya mwanzo ilikuwa kumpa Azilaji wasiwasi tu. Azilaji akapumua. Hapo sawa, lakini nataka nimuone nimpe funzo la dunia. Azilaji alikuwa anatamani amuue hata akiwa maiti. Alikaa kwenye kiti na kumnyakua Dr. Ilati kipande cha tango ambalo alikuwa amedumbukiza mdomoni mwake. Wewe, Dr. Ilati alitoa macho. Azilaji akapenda pozi lake na kumbusu midomo yake. Dr. Ilati akatabasamu. Nahisi kama nakutaka. Azilaji akamtania. Si ufanye kwa ustaarabu sasa. Dr. Ilati alilinga. Ustaarabu gani wewe mwenyewe unataka hapo? Azilaji akusubiri Dr. Ilati awe tayari, kwani huyu hakuwa Salma. Aliweza tu kushika mkono wake na Dr. Ilati alijiinua kwenye kiti na kuongozana naye kuelekea chumbani. Siku nyingine tena majira ya saa 4 za usiku, familia ya Bwana Amili ilikuwa iko mezani ikipata chakula. Bwana Amili hakuonekana kurejea kwa wakati huo hadi mke wake na watoto wake walipokuwa wamepata hofu. Hamna haja ya kuweza kumwazia baba, sio mara moja kwake kuweza kuchelewa kurejea nyumbani. Mauridi alikuwa amekaa mezani akipata chakula. Hakuwahi kabisa kuwa na moyo kabisa. Bahati mbaya ilioje nikazaliwa tumbo moja na hii mbuzi. Afsati alisononeka na kuinama karibu na mtoto ambaye alikuwa akicheza cheza mikono yake kwenye tenga dogo hivi la kubeba watoto. Azmina mambo? Aliweza kumbusu na kuendelea kula. Alishtuka baada ya kukutana na macho ya Mauridi kwa mara nyingine tena. Una kichaa? Utaniangalia hivyo mpaka saa ngapi? Afsati alichoshwa kabisa na tabia ya kaka yake. Hamwezi kuishi kawaida kwani? Mbona niliwaza kwa masaa tofauti sana? Bi Azati alihisi kulia kwa vihoja vya watoto wake mwenyewe. Hata hivyo, ana wasiwasi sana na mume wake ambaye hajarejea mpaka saa hii. Hata hivyo, mume wake ni mwanaume mtulivu na anayejua mahaba, hafai kabisa kumhofia kabisa. Mama, mbona hujali kuhusu mimi kabisa? Afsati kaweka pilipili kwenye kachumbari. Mauridi alikuwa anahisi kulia, huyu mwanamke anafahamu kabisa kwamba yeye hali pilipili, lakini bado alikuwa ameweka pilipili kwenye kachumbari. Ah, huyu ana wazimu. Alitaka nile kachumbari isiyokuwa na pilipili. Bila shaka ningelikufa na kiwewe kama huwezi kula acha. Usinijibu vibaya, mimi ni kaka yako bado. Kwa nini nahisi kuichukia sura yako ya kiume kila nikiwa naitazama? Yaani bora ningezaliwa peke yangu. Mwanamke mwenyewe hujali kabisa kuhusu mimi kabisa yani. Afsati alichukizwa na alikuwa na sura ya kiume. Aliinuka haraka na kwenda kufinya masikio yake mabaya kama ya punda. Alivuta hayo masikio mpaka Mauridi akawa anahisi kupiga kelele. Bi Azati aliweza tu kuchukua sahani yake ya chakula na kuhamia sehemu nyingine. Amechoshwa na hao wazimu wawili. Unasubutu kusema mimi nina sura ya kiume? Ungepata wapi ujasiri wa kuweza kuniita dada? Nyau wa kirusi wewe. Afsati alienda zake na kukaa na kuendelea kula taratibu. Mauridi aliugua kila alipokuwa anatamani kachumbari yake na kuona ilikuwa na pilipili. Aliweza tu kuichukua na kuimimina kwenye pipa la takataka. Bora wakose wote kuliko kumwacha Afsati afurahie peke yake. Ah, mama, mimi nitamuua mtu huyu siku moja. Afsati bila hata kutafakari alijikuta akiwa analia sana na kusababisha kilio kwa mtoto mdogo aliyekuwa yuko pembeni yake. Mauridi akamnyanyua mtoto na kutokomea naye mbali kabisa na huyo mwenda wazimu wa kike. Na akija baba namwambia kwamba ulichokifanya hapa. Afsati alibaki akilia bila hata msaada. Wakati akiendelea, Nevi alikuwa amesimama nje ya nyumba hiyo huku akiwa anatizama watu wa familia hiyo kupitia mwanga wa taa. Alijikaza tu kuangalia watu wao akiufikiria mpango aliokuwa nao juu yao. Bado unasoma ramani nyumbani kwangu? Sauti ya mwanaume nyuma yake ilisikika.
Alikuwa ni mwanaume wa makamu ambaye alionekana kumfahamu. Alikuwa tu ametoka kushuka kwenye gari yake nyeusi na kifahari, akiwa ameshikilia fimbo ndogo nyeusi. Alikuwa ni mkakamavu kwa kumtazama kutokana na mwanga hafifu wa taa ambao ulikuwa unamulika kutokea kwenye kona ya fensi ya nyumba hiyo. Nevi alijirekebisha kofia yake kisha akajibu, "Samahani bwana mkubwa, nitaondoka hivi sasa." Nevi hakuweza kabisa kukaa hapo tena, kaondoka zake kimya kimya. Bwana Mili alitikisa kichwa na kuingia ndani ya nyumba yake huku dereva wake akiwa anaingiza gari yake kimya kimya. Kwa juu kabisa ya nyumba hiyo, Maulidi alifanikiwa kuweza kuona tukio limetokea hapo muda mfupi. Yani ni kwamba kuna mtu alikuwa akiwachunguza wao na babake alimkuta, ila aliweza tu kumwacha aende zake. Alipata hisia hasi dhidi yake. Hakikisha unatenda wema kwa ajili yako na Badru pia. Unatambua thamani kubwa sana ya kuwa mwana halisi na mwana familia ya Badru, sio? Sauti yake ilipenya vyema kabisa kwenye masikio yake. Bila shaka sauti ilikuwa ni sauti ambayo amezoea kuitii, lazima itii. Wewe sio Badru. Usiishie kujirahisisha tu kwa kile ambacho wanachokuambia ufanye. Siku moja atakupiga teke kama mbwa asiyetakiwa bila kutarajia. Itabaki kuwa ni jina la urithi tu, na utakumbuka kwamba babako hakuwa ukoo wa Badru. Maneno hayo yaliuvunja moyo wake kimya kimya alipokuwa akirubuniwa na mtu huku akiwa anamtaka atumie madawa kulevya. Hakika hawezi kabisa kumsamehe mtu huyo hata kwa bahati mbaya. Unafaa kuweza kuisimamia sana na kuisimamia imara kama bwana mkubwa kutoka familia ya Badru Mustafa. Hasa Maulidi ni kijana ambaye atakuja kukupa mtihani hapo baadaye, kwa kuwa atakutana na washawishi wengi sana watakaomrubuni kupitia jina lake la ukoo, kwa kuwa yeye sio Badru kiuhalisia. Maulidi alikumbuka kwamba alidokoa mazungumzo kati ya mjomba wake na Mustafa. Kwa kweli alikuwa wakiwatunza na kuwajali vyema yeye na dada yake tangu alipokuwa amezaliwa, na hata walimuokoa kutoka kwenye uraibu wa madawa kulevya, kwani angelikuwa ni mgeni wa nani leo? Mwisho wa siku aisaliti familia ya Badru? Hapana, hilo ni jambo lisilowezekana. Na kwa hakika kuna namna fulani hivi hataki kuamini, lakini ukweli ni kwamba baba yake haonekani kuwa mwema kiasi fulani hivi, na ana mambo kadhaa ambayo siku hizi amekuwa akiatilia mashaka sana. Akiwa hapo alisikia sauti ya vicheko vikiendelea kwa watu ambao ni kama vile walikuwa wakitembea. Bila shaka alikuwa ni baba pamoja na mama yake. Hakuwa anajisaidia kuelekea tu chumbani kwake. Asubuhi aliamka mapema sana kuliko ilivyokuwa imetarajiwa. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya makelele ya mtoto ambaye alikuwa akibembelezwa, aliyekuwa kakataa kabisa kunyamaza. Na ambaye zaidi kelele hiyo alikuwa ameisikia kwa karibu zaidi, kana kwamba mtu aliyekuwa akibembeleza mtoto alikuwa yupo karibu yake zaidi. Alishindwa kukaa na kuamua tu kwenda bafuni moja kwa moja, na baada ya kutoka bafuni alisikia sauti ya mtoto ikizidi, akaamua kufungua mlango. Lo, alikuta mdogo wake Hafsati, huyu mjinga, ina maana kwamba hakujua kama hapo ilikuwa mlangoni kwake. Maulidi alikata tamaa kabisa. Hivi wewe, ikitokea siku umeamka na akili timamu, kuna kitu ambacho kitapungua kwenye maisha yako? Swali hilo lilimwelekea Hafsati moja kwa moja na wala hata kumjali, alizidi tu kuzungukia eneo hilo hilo. Hafsati, ondoka hapa. Nahisi kukulamba makofi mapema tu. Maulidi alimwambia Hafsati, akaanza kupiga kelele. Baba, kwa nini Maulidi na makelele hivyo eh? Anaongea kwa kugomba hadi mtoto anaogopa. Nyamaza Azmina. Hafsati hatimaye aliamua tu kuondoka eneo hilo akiwa anambembeleza mtoto wa Azilaji. Maulidi alichoka sana. Baada ya vitu vyote vizuri kunipenda mimi katika ulimwengu, naishia kupata dada mjinga asiyekuwa na akili kama huyo. Akiwa analalamika juu ya ndugu yake, alimwona baba yake. Alitafuta kona kwa mbali ili aweze kuzungumza na simu. Asingemtilia shaka iwapo kama baba yake asingelikuwa anageuka geuka huku na kule kuweza kujificha ili aongee na simu. Ni nyumbani kwake hapo, lakini bado alikuwa akijificha kuongea. Hilo aliingia akilini kabisa. Maulidi taratibu kama amesogea kimya kimya, alimfuata baba yake ambaye alikuwa amejitenga zaidi kwenye balcony kwa wizi, akawa anamsikiliza. Mtoto wako amekosea njia ya kupita. Unadhani ni rahisi sana kwangu mimi kuweza kumuondoa mtoto hapa? Ikibidi achana kabisa swala la mtoto. Kwani hapa si anaelewa vyema tu? Maulidi alishtuka na kupata jawabu moja kwa moja. Hiyo si babake, lazima tu mtu wa upande wa pili atakuwa ni kaka Aziraji. Hiyo ni ngumu jamani. Kwani baba anafahamu kabisa kaka Aziraji alipo? Hiyo inamaanisha hata uwepo wa Shemsaida anafahamu pia. Anafahamu Shemsaida atakuwa wapi. Maulidi aliziba pumzi zake kwenye fikra. Ni kama vile moyo wake ulikuwa unamuuma sana sasa hivi. Hivi aliyekuwa akizungumza na Aziraji alikuwa ni babake? Yawezekana sio kweli, amechanganyikiwa.
Huyo mlevi jana alikuwa akispai nyumbani kwangu kizembe sana. Sasa kwa mfano mtu yeyote ule kutoka familia Badru angemkuta hapo ingelikuwaje? Ana bahati kwamba mimi ndo ambaye nilikuwa nimefika pale mapema. Mwambie aache uzembe, sitaki kabisa kuwa mashakani kabla sijafanikiwa kuweza kumiliki kitu cha thamani kutoka katika familia Badru. Maulidi alihisi kunyeshewa na mvua. Ina maana kwamba baba yake ni kweli kabisa hakuwa mtu mwenye nia nzuri na familia Badru. Inaumiza. Ni familia ambayo ilikuwa imempa thamani baada ya kumua mama yao. Nasikitisha sana. Katika fahamu na fikra zake anaamini kabisa kwamba baba yao asingekuwa chochote bila Badru, lakini kwa inavyoonekana ni wazi kabisa anaisaliti familia ya Badru. Inawezekana kabisa hisia zake zilikuwa sawa. Aliona baba yake amemaliza kuongea na simu, akaamua kuondoka zake kimya kimya asigundulike kama alikuwa amepata hisia mbaya na baba kwa baba yake. Lakini kiufupi alikuwa ameamua kuwa atamfuatilia wezavyo, haijalishi itakuwa ni ngumu kiasi gani. Ila hata yeye lazima atende jambo kwa ajili ya familia yake. Ukisiwani, Saida aliugua msongo wa mawazo na kujikuta akiwa anapoteza fahamu kabisa. Ulikuwa ni wakati mgumu kwake yeye kama binadamu wa kawaida tu kufungiwa ndani kwa muda mrefu vile. Kwa kweli hakuwa anaelewa kwa nini Azilaji hayupo tayari kabisa kumwachia, mbona anamuumiza hivi? Azila alishtuka baada ya kuwa ameingia chumbani na kumletea kifungua kinywa na kukuta Saida akiwa amelala bila hata kujitingisha. Saida alipata mshtuko na kuweka kiamsha kinywa chake mezani haraka sana, kisha kama amesogea na kumkagua akagundua kabisa kweli Saida amepoteza fahamu zake kabisa. Saida amka, aliogopa na kufungua mlango haraka sana kama amemuinua na kumtoa ndani ya chumba kile akampeleka sebuleni. Wakati huo aliweza kumuita Dr. Ilati ambaye alikuwa kalala chumbani kwake tu night dress. Azila, kuna nini asubuhi asubuhi jamani? Hujui kama usiku ulinichosha sana? Aliongea kivivu akiwa na lengo la kuweza kumkomoa Salima iwapo kama yupo karibu asikie. Salima alikuwa na stress zake tu, wala hatakuwa anajua kama Saida akatolewa chumbani alipokuwa kafungiwa na kumpeleka sebuleni, maana yeye alikuwa katika upande ambao alikuwa amejitenga na chumba alichokuwa Saida. Alikuwa tu akimwaza mtoto wake na kuhisi labda atakufa siku moja bila kuiona hata sura ya mtoto wake mzuri. Acha upumbavu, hujui kabisa kama Saida yupo mahututi. Azila alifoka. Dr. Ilati akashtuka na kuhisi hasira kwa wakati mmoja. Huyu mwanamke Saida, kwa nini kila mtu tu alikuwa anajali kuhusu yeye, hata yeye pia hawamuoni wa thamani kabisa? Acha kuchelewa, twende ukamwangalia huko. Azilaji alimkokota mkono wake hapo, ndipo Salma akaelewa ya kwamba Saida alikuwa amepatwa na shida. Alihisi kushtuka na bila hata kufikiria kwamba anatakiwa azingatie hatua zake, alitembea kwa sababu alikuwa na mshono ambao bado ulikuwa haujapona. Akajikuta akiwa anakimbia kuelekea huko chini walipokuwa wameenda wawili hao. Azilaji, mbona unafanya ionekanike kama mtu huyu anakata roho? Dr. Hairati kivivu na kinyonge sana alikuwa anahisi huzuni. Yeye ni wa muhimu sana Hairati. Hujui nini kitatokea kwetu sisi iwapo kama mwanamke huyu atakufa. Fanya haraka sana umtibu na ujue ana tatizo gani. La sivyo utanitambua. Dr. Ilati aliwaza kumuua Saida akiwa anamtibu. Haiwezekani Azilaji amjali Saida kiasi hicho. Lakini sasa atamuua vipi? Na ese kela, kwa nini awe ni Saida tu kwa kila mmoja? Harakisha. Azilaji alimharakisha Dr. Khairati, akawa hana namna zaidi ya kuweza kuchukua vifaa ambavyo viliandaliwa, na hapo akawa ameanza kumkagua kwanza. Saida! Salima alipiga kelele kwa mshtuko na mshangao wa kinafiki tu kana kwamba hakuwa akifahamu uwepo wa Saida hapo. Azilaji, Saida kafika vipi hapa? Salima aliuliza kwa hasira. Azilaji akamsogelea. Tulia ujue haya. Kiufupi ni kwamba Azilaji anahisia kidogo na Salima na haelewi iwapo kama alikuwa akimpenda tangu zamani au ni vipi hivi sasa. Kwa sasa hivi anajikuta akiwa anamuonea huruma na kuogopa hata kumuumiza. Usisubutu kunigusa bastard. Salma alitoa macho makali sana. Dr. Ilati alikuwa anahisi kucheka. Huyu mwanamke anajitafutia kifo kwa Azilaji au alivyomkatili alafu eti anamtukana. Azilaji alihisi kuumia baada ya kuiona hasira yake ila kuacha kumgusa. Alimshika kwa lazima na kupitisha mikono yake tumboni amkumbatie. Hivi unaweza kuniacha mimi wewe? Salma alinungunika. Azilaji hakuwa tayari kabisa kwa hilo. Kwa wakati alikuwa anahisi kabisa moyo wake ukidunda kwa kumkumbatia Salma nyuma. Kiufupi ni kwamba alijishtukia, maana mwili wake kidogo ulikuwa unasisimuka sana tofauti na akiwa na Dr. Ilati. Hii ni hisia au? Hakuweza kabisa kuelewa, lakini kadri Salma alivyokuwa anazidi kufurukuta ndivyo alivyokuwa anakuwa akizidi kupata tabu mwanaume huyo. Alijikuta akiwa asikii hata kelele zake, hivyo ilikuwa inamaanisha nini jamani? Mbona hakuwahi kabisa kuhisi hivyo akiwa naye hata siku moja? Azilaji, ni lini na siku gani utaacha unyama? Mbona unanitisha sana?
Unaweza kufanya kile unachoweza, lakini kwa nini umemteka Saida na kumleta hapa? Binti wa watu aliwakosea nini nyinyi? Tangu mwanzo unamwandama sana wewe. Salma alilalamika bila kujua Azlaji hakuwa hata akimsikia. Ah, wewe mwanamke nyamaza, nahitaji kuongea naye. Dr. Ilati alimkanya Salma ambaye alikuwa amepandwa na hasira. Alitamani hata kumtema yule mwanamke kutoka kwenye kurasa zake za ubongo, iwe kama hawakuwahi kabisa kukutana kabisa, lakini atafanya nini sasa? Macho yake shaichukua hiyo taswira ya ubongo kumesha ina akili. Azlaji hajambo hivi sasa. Dr. Ilati alimwambia Azlaji ambaye alirejea kwenye fahamu zake na kumwachia Salma kisha kama amemsikiliza Dr. Ilati. Hapo sawa, atamka baada ya muda gani? Alitamani kuweza kufahamu. Haichukui muda ila amejawa na stress sana. Akienda kupata stress anaweza kujiua kabisa baada ya kuathirika kisaikolojia. Azlaji alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Hivi kwa nini Mustafa sio muelewa? Kama angeweza kumsikiliza mapema bila shaka yote asingetokea. Itabidi afanye jambo kabisa la kuweza kumkumbusha Mustafa kwamba Saida yupo mikononi mwake. Hataki Saida amfie bila faida yote ile. Sawa, nimekuelewa, wewe nenda. Salima alijaribu kuweza kusogea karibu na alipolala Saida akiwa na macho ya huruma sana juu yake. Azra alimtazama huyo mwanamke na kugundua kuwa ana moyo safi na mnyenyekevu sana. Majira ya usiku wa siku ya Mustafa akiwa amelala chumbani kwake, usingizi hakuweza kabisa kupata, na alikuwa anawasiliana na Nevi ambaye alimwambia ndo anaelekea kazini. Asante Nevi, hakikisha kwamba unafanya kile ambacho unastahili kama mwanaume. Hakikisha kwamba unafanikiwa, nitakupa zawadi kubwa sana maishani mwako. Mustafa alikuwa amempa ahadi Nevi, kijana mdogo wa kambi ya Badru. Sawa bwana mkubwa, huo ni wajibu wangu, sihitaji kabisa zawadi, inakuwa ni kama rushwa kwa sababu hata wenzangu pia hufanya kazi zaidi. Nevi aliweka tabasamu na kuondoka zake kimya. Mustafa aligeuka na kuitazama kitanda kilichokuwa kitupu na kimejaa ukiwa. Ni kitanda ambacho alizoea kujirusha na kujiachia kadri wawezavyo na Saida, wakati mwingine na watoto wao. Nyakati hizi zilikuwa ni nyakati safi sana kwenye maisha yake na kamwe hawezi kabisa kuzisahau. Lakini inashangaza sana ya kwamba kwa sasa hivi zimekuwa ni kama kumbukumbu tu. Mke wangu aliweza tu kuvuta mto ambao Saida alikuwa akipenda sana kujiegemesha tu hapo ili alale. Alikumbuka kwamba alikuwa akimkera Saida, basi Saida kama ajisikii kuongea naye atachukua tu mto huo na kujiegemezea tu lale bila hata kumsemesha. Hata angemsemesha vipi Saida, angemjibu mikato tu. Kama vile sawa, haya, sawa. Basi yeye angechukizwa na kufoka sana ili Saida aongee. Hata angeuvuta mto wake na Saida angemlaumu sana. Katika nyumba ya Bwana Amiri majira ya usiku huo huo alikuwa ametoka nje ya nyumba na akachelewa kurejea. Bi Azati alionekana kuchanganyikiwa maana hakuwa akimuona mwanae wa kiume pia. Afsati, kakako ameenda wapi? Mama, achana naye. Anajikuta ni mkubwa siku za karibuni yani. Afsati alijibu bila hata kujali. Wewe ni mshenzi nini? Likimkuta jambo huko baya kwa mfano, hakuna bali takalomkuta, anajikuta mkubwa sana yule. Ondoa shaka mamangu, we njoo tu hapa umchukue Azmina hapa, umpe chakula na umbadili nepi, nataka kwenda kulala mimi. Aliongea huku akiwa anapakia vipande vya tango vilivyokatakatwa kwa mfumo wa matairi kwenye mdomo wake. Wewe kwa sasa hivi ni mwanamke, hata uliwahi kumtamani Yasiri Sabodo mchumba wa Muzda, jifunze pia. Bi Azati alimjibu bila hata kujali. Mama, mimi naweza kushika nepi zake? Afsati alijionea huruma mikono yake eti. Basi muite Maulidi aje kumbadili. Afsati alichanganyikiwa. Sawa tu. Na hata sielewi huyo mshenzi yuko wapi. Wakati wao wanawaza sana juu ya Maulidi, Maulidi alionekanika kuwa amelala kwenye eneo ambalo kilionekanika kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ilikuwa ni wapi yupo, maana alionekanika alikuwa amejibana sana. Aliweka sikio lake vyema na makini kusikiliza sauti za watu waliokuwa wakiongea mle ndani. Huyu binti ni mshenzi sana, hawezi kabisa hata kunipa kile ambacho ninachotaka, na nina uhakika kabisa kwamba anafahamu mambo mengi sana. Ilikuwa ni sauti ya babake kabisa yani. Mkuu, yeye ni mwanasheria mdogo tu. Nadhani kwamba hamfahamu kweli kama anavyodai. Mustafa sio mjinga kuweza kumwamini mtu mdogo kama huyu. Acha ujinga, lile Masele sio mwanasheria mdogo tu. Huijui historia yake kwanza, yeye sio mwanasheria wa kawaida. Ndio maana Mustafa alimwamini sana. Hapo Maulidi akaelewa kabisa sasa, bila shaka kuna mtu ambaye amechukuliwa mateka huko, lazima afate nyuma ili tu aweze kufahamu ni mtu gani huyo kwanza, na akiweza amtoroshe ili afelishe kabisa mpango wa babake. Safari iliendelea mpaka wakiwa hapo kwenye buti, katulia tu kimya. Maulidi alikuwa anahisi kama gari ilikuwa imesimama ghafla, akajigonga kidogo na kutoa sauti ai, kisha akawa ameshtuka na kujituliza.
Bahati nzuri Bwana Amili na dereva wake hawakupata kabisa mashaka yoyote kama kuna mtu alikuwa anawafuatilia. Muda kidogo gari ikawa imeendelea na safari, na hiyo ikawa ni ahueni kwa bwana mdogo Maulidi Badru. Alipumua. Baada ya msafara kuchukua muda kwenye gari, gari ikawa imesimama hatimaye. Kwa Maulidi alikuwa anadhania baba yake atakuwa na biashara mbaya na bila shaka kuna watu ambao alikuwa amewachukua mateka, hivyo gari itakuwa imesimama sehemu ya jumba chakavu hivi na kutisha au kwenye nyumba yenye ukimya sana. Lakini cha kushangaza, baada ya yeye kufungua buti na kutoka ndani ya gari, ajabu alishtuka kuwaona watu hao wawili wakiwa wanaingia kwenye baa iliyokuwa imejaa watu mchanganyiko. Alishangaa, lakini hakuwa na budi zaidi ya kuweza kuwafuata watu hao nyuma. Mara wakaingia baa na kukaa. Kwanza wakawa wameagiza kinywaji, na yeye pia akawa ameagiza bila kupenda na kuanza kutumia mdogo mdogo kinywaji laini. Baadaye alimwona babake akiwa anainuka na kuelekea maeneo ya washroom, akaona akaushi tu asifuatilie. Ila hapana, hata wanajeshi wa Badru waga wanasema kwamba ukimfuatilia mtu usimpe mwanya wa imani. Aliweza tu kuinuka eneo hilo na taratibu kama amemfuata babake nyuma. Dereva ambaye alikuwa ameambatana na Bwana Amili alihisi kama kuna mtu alikuwa anamfuata nyuma babake, akataka afuatilie, ila akaona asite tu kwanza, maana mtu huyo ni bwana mdogo tu, anaonekanika kuwa na haja zake tu mwenyewe. Baada ya Bwana Amili kwenda chooni katika baa hiyo, alikata kona na kuelekea kwenye bomba hivi la kupitisha maji machafu. Mtu ambaye alifahamu vyema eneo hilo hawezi kabisa kujua wala kusikia kabisa kama eneo hilo lilikuwa na mlango wa kuweza kupita. Aliangalia nyuma huku na kule, hakuweza kabisa kuona mtu wa kuweza kumshakia, kwani watu walikuwa wakitoka chooni na kuingia, hakuna ambaye alikuwa na habari naye. Aliweza kupanda juu ya bomba la maji machafu kisha akawa amesereleka kuelekea eneo ambalo bomba lilikuwa limefuata. Maulidi alikuwa amebana kwenye kona, alibaki hoi. Kwani baba yake alikuwa akielekea wapi? Alisubiri kidogo ili asije kabisa akaenda kwa papara na kukutana naye. Akiwa anasubiri subiri pale, akaona sio mbaya, muda umeendelea, akafanya tu maamuzi ya kuweza kuelekea huko. Alifanya kama alivyofanya baba yake, alifanya na mwisho bomba likamserelesha wewe mpaka chini ya mtaro. Ulikuwa ukitoa harufu mbaya sana. Bahati nzuri eneo hilo lilikuwa ni kavu. Aliangalia pembeni na kuona suti ambayo alikuwa amevaa baba yake ikiwa imetundikwa. Du, ni ajabu sana. Kwa hiyo alilazimika kuvua nguo ndo aende huko. Labda kulikuwa ni kuchafu sana. Hata hivyo yeye hawezi kabisa kuvua nguo, manake hakuwa anapajua. Akiwa na tafakari alihisi kama vile nyayo za mtu, akazidi kusogea kuelekea aendako yeye. Ilimlazimu awahi kuweza kupita kwenye hizo hizo njia za chini chini. Baba ana mpango gani na hii dunia? Mbona anahangaika sana? Alijisemea taratibu na mwisho akawa amezidi kumfuata. Ndani ya njia hizo za chini kwa chini, hatimaye alifanikiwa kuweza kumwona babake akiingia kwenye kijilango kimoja hivi, na hapo akaona acha asukume mlango aone kutakuwa kuna kitu gani huko. Alisukuma mlango taratibu na kufanikiwa kuingia ndani ya mlango huo mdogo. La haula, inashangaza eti. Mlango mdogo ulipatikana chini ya njia za ndani kwa ndani ya baa hiyo isiyojulikana hata kwa watu wa daraja la juu. Ilikuwa ni chumba kikubwa sana misili ya ukumbi ambao ungeweza kujaza watu takriban 500 kwa ajili ya sherehe. Da, si binadamu wanaweza kubuni mambo, na kama huyafahamu huwezi kabisa kujua kama kwenye baa hiyo kulikuwa kuna mambo ya siri sana. Hilo likumshangaza sana Maulidi, isipokuwa kuna jambo kubwa na la kushangaza zaidi ambalo lilimwacha hoi. Yaani alibaki ametoa macho akiwa haamini kama anaona kwa macho yake mwenyewe au kuna mtu ambaye alikuwa anamulikia macho aone. Ndiyo, unaambiwa hilo halikumshangaza Maulidi, isipokuwa kuna jambo kubwa la kushangaza zaidi ambalo lilikuwa limemwacha hoi. Yaani alibaki ametoa macho akiwa haamini kama anaona kwa macho yake mwenyewe au kuna mtu alikuwa amemulikia macho yake aone. Nusu ya chumba kile kilisheheni madolari ya fedha za Kimarekani. Unaweza kusema Bwana Amili alikuwa akihujumu uchumi. Pesa zote hizo alikuwa akizitumia kwa jambo gani? Maulidi alishtuka mithili ya moyo wake kuchomoka. Aliushikilia moyo wake ulikuwa ukimwenda kasi sana. Akiwa na tamalaki alikuwa anahisi kusikia kelele ya kike ilikuwa inatokea upande alikuwa anaelekea yeye kwa nguvu. Utakufa siku moja wa shetani. Maulidi alikuwa amepata hofu na kujidhibiti. Kulikuwa na nini zaidi mbele yake? Ndipo akarejewa na fahamu yake kwamba alikuwa akimfuatia baba yake na sasa hivi haonekani. Wazo la kuendelea kumfuatilia likamjia, akapiga hatua kuelekea mbele, kwani kulikuwa na upenyo mwembamba katikati ya zile pesa nyingi sana. Alipita na kupita, hatimaye akafika kuona uwazi mkubwa zaidi ndani ya ukumbi ule, kwa maana ya kwamba pesa ziliacha nusu ya sehemu mbele ikiwa iko wazi.
Alisema kabla ya kusogea mbele. Mungu wangu, alikuwa baba yake akiwa anamtoboa toboa mwanamke mwenye umri mdogo sana sawa na dada zake wawili Muzida na Mariamu kwenye upaja. Mauridi alishtuka mno, na chini ya kiti alichokuwa ameketishwa mwanamke huyo kulikuwa kumesheheni matone ya damu. Mauridi alipigwa na butwa. Hivi kweli kabisa mwanaume huyo alikuwa ni babake mzazi kabisa ambaye yeye alikuwa anamfahamu ni mwanaume ambaye familia yake nzima inamwamini na kumpa heshima zote? Bila shaka hakuwa yeye. Amelandanishwa tu. Utasema kwa ufasini wapi Mustafa amehifadhi muhuri wa familia Badru bila kusitasita. Bwana Mustafa alipita na chuma kichwa kimechomeka kwenye mwili wa mwanamke huyo. Mwanamke huyo alipiga kelele kwa maumivu na kulegea tu kabisa, hatimaye alikuwa amekaribia kuzimia. Bwana Amiri na vijana wawili ambao walikuwa wakimtunza huko chini huyo mwanamke mateka hawakuweza kabisa kumruhusu azimie. Walimwagia maji ya baridi sana kana kwamba alikuwa anahisi kuganda baada ya kuzinduka. Kwa sura iliyokuwa imechoka na kukosa mwangaza usoni mwake, yule mwanamke aliinua uso wake huku akiwa anatetemeka. Alikuwa ameshatobolewa usoni mwake na alikuwa amejaa vidonda vingi mno. Kwa kujitahidi sana alifumbua macho yake yaliyokuwa yametetemeka kweli kweli, kisha akaongea kwa taabu sana. Sitasema hata nikiwa maiti. Bwana Mili alichoshwa na msimamo wa mwanamke huyo. Bila shaka hilo libaki tumaini lake la mwisho kupata mwili wa familia Badru. Asingehitaji Mustafa wala yeyote ule kuitaka familia ya Badru. Na mtu pekee aliyekuwa anafahamu huo muhuri ni nani? Mwanasheria wake wa siri, mwanasheria Lilian Masele, hakuwa mwingine. Mustafa alikuwa anamtumia mwanamke huyu mdogo na mwaminifu aende kinyume na naye mara kadhaa ili kuweza kuondoka mashakani kwa maadui zake wa kibiashara kuwa mtu huyu ni mtu wake. Lakini kwa utafiti wa Bwana Amiri haraka sana, japo sio sana, amemtambua mwanasheria Lilian kuwa hakuwa mtu wa upande wao bali alikuwa ni wa Mustafa. Kwani Mustafa alikulisha nini wewe? Alikoroga bendera iliyokuwa imeandikwa jina la Mustafa aaminiwe kisha akakunywesha? Huna huruma na wewe mwenyewe kabisa yani. Bwana Amiri alimenya macho yake akiwa haamini kabisa. Yawezekana ukawa uko sahihi, alisema Bi Lilian Masele akiwa hana shida na kujikomboa kutoka kwa mtu huyo. Bwana Amiri aliinua chuma na kuelekea kwenye masikio yake akiwa na lengo la kuweza kupitisha chuma kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Maulidi aliogopa, alikuwa anahisi kana kwamba anamuona jini mbele yake. Hapana, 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 haiwezekani. Bila shaka huyo hawezi kabisa kwa babake. Anataka kumtoboa mtu masikio. Maulidi alitetemeka kiasi kwamba miguu ilimsaliti na kujikuta kana dondoka. Kishindo cha Maulidi kudondoka kilimshtua Bwana Amiri na vijana wake ambao walikuwa hapo karibu yake. Kwa haraka sana walikuwa wamegeuka kuangalia atakuwa ni nani huyo. Maulidi hakuweza kabisa kujisaidia kuyaweza kuyakwepa macho yao aliyokuwa amewatizama na wao walikuwa wanamwangalia. Kijana mmoja ambaye alimtambua kabisa Maulidi hakufaa kabisa kuona tukio lile na akatoka akiwa hai. Alimnyoshia bastola lake kumlenga Maulidi ambaye alibaki kama ametoa macho tu. Kabla mwanaume yule kubonyeza trigger, Maulidi alitoa sauti ya kushangaa sana na kumfanya asite. Baba, kiufupi hakuna kitu kinauma kama kumtambua ukweli mchungu wa mtu wako wa karibu kama ilivyokuwa imetokea kwa Maulidi. Yani alikuwa anahisi maumivu ambayo haelezeki kabisa. Hivi ni kweli kabisa baba yake alikuwa ni gaidi? Hapana, hapana. Hilo ni jambo ambalo lisilowezekana kabisa. Bwana Amiri baada ya kumtizama mwanae alipata maumivu pia. Sio kwa kuwa eti alikuwa ni mtoto wake, isipokuwa ni kwa sababu alifahamu ukweli wake kabla yeye kuweza kufanikiwa. Kwa nini umesita? Kauli ya Bwana Amiri ilikuwa inamtaka akimaanisha kwa nini mwanaume huyo aliyekuwa akielekeza bastola kumlenga Maulidi alikuwa amesita kumuua. Bwana mkubwa, mwanaume huyo alishangaa sana. Ni kwamba tayari Maulidi amemuita yeye baba, alafu eti alikuwa anafaa kumuua pia. Baba, wewe ni gaidi? Maulidi hakuwa akiamini alichokuwa anakisikia, na maana hata alikuwa tayari kumuua. Huwa hauwezi kabisa kwa ukweli. Bonyeza trigger. Bwana Amiri hakuwa tayari kabisa kuyajibu maswali ya Maulidi, isipokuwa alimaanisha alichokuwa amedhamiria. Hivyo kama Maulidi kamfuatilia sahihi, hiyo inamaanisha kwamba ni mtoto asiyefaa kabisa kwake. Mkuu, mwanaume aliyekuwa ameshika bastola alikuwa anahisi kutetemeka. Bora yeye alikuwa anahisi kutetemeka, alikuwa anashangaa iwapo mtu anathubutu kumuua mtoto wake tu kumzaa. Maulidi yeye alitetemeka akiwa haamini kama kweli huyo alikuwa ni baba yake aliyemzaa yeye. Kiufupi alipotea kidogo kwenye mawasiliano hayo. Press the trigger. Bwana Amiri alihisi kama vile alikuwa anacheleweshwa tu. Alimpokonya bastola mwanaume yule na mara moja akanyosha bastola kumwelekea Maulidi aliyebaki hatambui kinachojiri maeneo hayo. Bang bang bang. Milio mitatu ya risasi isikika ndani ya ukumbi huo na kufanya ukimya wa sauti ya viumbe hai waliokuwa eneo hilo zima kuchukua nafasi yake. Na mwisho Maulidi akaonekana akienda chini. Aisee.
Hatari na nusu. Tuweke nukta hapo msikilizaji kwenye sehemu hii ya 7. Tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 8 msikilizaji. Hatari na nusu. Tutajua huko msikilizaji. Mimi director ni mtunzi ni Sumaya Mwendo, story tamu sana hii. Kuna maisha, kuna mapenzi, kuna usaliti, kuna umafia, kuna mapigano. Kuna mafunzo mengi sana katika simulizi hii. Endelea kujifunza na mimi katika sehemu ya 8 ya msimu wa 3 kwa tunaendelea hapo. Mpaka sehemu ijayo niseme bye bye.